Habari, karibu kwenye chaneli yetu ya Ayoma TV na usahau kusubscribe. Tunaleta taarifa ya kocha mpya wa Young Africans baada ya Miguel Gamondi kuondoka katika klabu ya Young Africans siku ya leo kutoa taarifa rasmi klabu ya Young Africans kwamba wameachana na kocha huyo. Sasa wamemtangaza kocha mwingine ambaye ni Sead Ramovic ambaye ni raia wa Ujerumani. Sasa Ramovic amezaliwa mwaka 1979 akiwa na uraia wa nchi mbili, akiwa na uraia wa Serbia pamoja na uraia wa Ujerumani. Katika historia yake ya soka akiwa kama mchezaji, vilabu vikubwa ambavyo amefanikiwa kuvichezea, alichezea Wolfsburg ya pale Ujerumani mwaka 2001, lakini 2004 aina katika klabu ya Borussia Mönchengladbach akiwa kama mchezaji. Hiyo ndo katika historia yake, ndo vilabu ambavyo amechezea vyenye platform kubwa au vyenye majina makubwa sana katika ligi ya Bundesliga pale Ujerumani. Sead anakuja kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi akitokea katika klabu ya TS Galaxy ya pale Afrika ya Kusini. Ajawa na historia kubwa sana akiwa na klabu ya TS Galaxy ya pale Afrika Kusini, lakini amekuwa ni mmoja kati ya kocha ambaye falsafa yake ni anacheza na walinzi wanne nyuma, viungo wawili wa chini, viungo washambuliaji watatu kwa akiwa na mshambuliaji mmoja eneo la mbele, yaani ni 4-2-3-1 ambayo tumeona mara nyingi au makocha wengi wanatumia sana. Tukumbuke TS Galaxy pia ni moja kati ya timu ambayo sio kwamba ina jina kubwa sana katika ligi ya South Africa au sio kwamba timu ambayo ni very competitive, lakini Young Africans wanaona kama Sead anaweza kwenda kuwasaidia, anaenda kwenda kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi ambaye ni raia wa Argentina hatokuwa katika kikosi ya Young Africans baada ya taarifa rasmi kutoka katika klabu mapema leo kwamba wameachana na kocha huyo, na rasmi Young Africans wamemtambulisha Sead Ramovic kama kocha wao mkuu, raia wa Ujerumani. Kama alivyosema mwanzoni, ana uraia wa nchi mbili, Ujerumani pamoja na Serbia. Ana miaka 45 mpaka sasa hivi na ni moja kati ya mtu ambaye katika kariera yake ya soka as a manager amekuwa amehudumu katika timu moja tu ambaye ni TS Galaxy. Hakuna timu nyingine ambaye amehudumu kama meneja zaidi ya TS Galaxy. Kwa hiyo timu yake ya pili itakuwa ni klabu ya Young Africans. Ulikuwa nami Kevin Robson.